Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita, nikwambie rais wa Ukraine amemtunuku Baerbock nishani ya juu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemtunukia nishani ya juu ya Order of Merit waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kutokana na mchango wake nchini humo. Wabunge wa bunge la Ujerumani Maria Agnes Strack Zimmermann na Anton Hofreiter pia walitunukiwa nishani kutokana na uungaji mkono wa kuisaidia Ukraine. Kwenye amri iliyotolewa muda mfupi kabla ya mwaka mpya, Rais Zelensky amewatunuku watu wengine 32 kutokana na mchango wao binafsi na mkubwa wa kuimarisha uhusiano na taifa hilo na kuunga mkono mamlaka na uadilifu kwa Ukraine. Kwenye amri iliyotolewa muda mfupi kabla ya mwaka mpya, Rais Zelensky aliwatunuku watu wengine 32 kutokana na mchango wao binafsi na mkubwa wa kuimarisha uhusiano na taifa hilo na kuunga mkono mamlaka na uadilifu kwa Ukraine. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman, Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez na Waziri Mkuu wa Albania Edi Rama walitunukiwa nishani ya juu kabisa ya Yaroslav. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita, nikwambie Korea Kaskazini imefyatua makombora zaidi ya 200 karibu na mpaka wa baharini unaozozaniwa na Korea Kusini, katika hatua nyingine ya mvutano baina ya mahasimu hao jirani. Mabadilishano hayo yamesababisha wakazi katika visiwa viwili vya ndani vya Korea Kusini kwenye mpaka wa magharibi wa baharini kukimbilia kwenye maeneo salama ya kukinga mabomu kufuatia maelekezo ya jeshi la Korea Kusini kabla jeshi hilo kufyatua risasi za moto kuelekea mstari wa kikomo wa kaskazini katika eneo linalozozaniwa. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Korea Kusini Lee Sung-joon, makombora yote ya Korea Kaskazini yalitua upande wa kaskazini wa mpaka wa bahari na kuongeza kuwa jeshi la Seoul limekuwa likifuatilia nyendo za jirani yake Pyongyang katika pwani zake kwa kushirikiana na jeshi la Marekani. Tarehe 5, Korea Kaskazini ilifyatua makombora zaidi ya 200 kutoka saa 3 hadi saa 5 asubuhi katika maeneo ya Jang Sangot katika sehemu ya kaskazini ya kisiwa cha Baengyong na Dong Sangot katika maeneo ya kaskazini ya kisiwa cha Yeonpyeong. Hapakuwa na madhara kwa raia au jeshi na mahali palipoathiriwa ni eneo la kaskazini la mstari wa kikomo, alisema Sung John. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Shin Won-sik ameitaja hatua hiyo ya Pyongyang kuwa ni kitendo cha kichokozi kinachochochea mvutano na kutishia amani katika rasi ya Korea. China ambayo ni mshirika mkuu wa kisiasa wa Korea Kaskazini imetoa wito kwa pande zote kujizuia na kuzitaka nchi hizo mbili kurejea katika mazungumzo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Wang Wenbin amewaambia waandishi wa habari kuwa kutokana na hali ya sasa, Beijing inatumai kuwa pande zote mbili zitaendelea kuwa tulivu na kujiepusha kuchukua hatua ambazo huenda zikazidisha wasiwasi. Katika hotuba yake aliyotoa kwenye mkutano mkuu wa chama wiki iliyopita, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alisema kuwa suala la kuungana na Korea Kusini haliwezekani kabisa na kwamba Pyongyang inabadili sera zake kuelekea jirani yake huyo wa kusini inayomchukulia sasa kama adui. Eneo la baharini karibu na mahali panapozozaniwa pamekuwa kitovu cha mapigano mabaya baina ya nchi hizo mbili, ikiwemo vita vilivyohusisha meli za kivita na kuzama kwa meli ndogo ya kivita ya Korea Kusini mwaka 2010 katika kile kinaaminika kuwa ni shambulizi lililofanywa na Korea Kaskazini na kuwaua mabaharia 46. Uhusiano baina ya nchi mbili za Korea kwa hivi sasa umedorora baada ya Kim kuiweka hadhi ya nchi hiyo kuwa yenye nguvu za nyuklia katika katiba wakati akifanya majaribio ya makombora ya masafa marefu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya ndege za kushambulia za Su-25 za vikosi vya anga vya Urusi vimeshambulia ngome na wafanyakazi wa jeshi la Ukraine katika mwelekeo wa Donetsk kwa kutumia makombora ya kurushwa hewani, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wizara ilifafanua kuwa kulingana na ripoti za mshambuliaji wa ndege wa mbele, shabaha zote zilizoainishwa zilipigwa kwa mafanikio. Ndege ilienda kama kawaida. Baada ya kutumia silaha za ndege, wafanyakazi walifanya ujanja wa kuzuia kombora, wakatoa mitego ya joto na kurudi kwenye uwanja wa ndege. Vile vile, taifa la Urusi limeomba mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusiana na usambazaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine. Chanzo katika shirika la dunia kimesema siku ya Ijumaa. Mkutano kuhusu usambazaji wa silaha za magharibi umeombwa kufanyika Januari 22. Hapo awali nchi za magharibi ziliomba mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa mnamo Januari 10 kuhusiana na usambazaji wa silaha kwa Urusi unaohusishwa na Korea Kaskazini. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, Maria Zakharova, alisisitiza mara kwa mara kwamba shutuma za nchi za Magharibi za ushirikiano haramu wa kijeshi na kiufundi kati ya Russia na Korea Kaskazini hazina msingi na hazina uthibitisho. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alitaja madai ya Washington kwamba Pyongyang inatoa msaada wa kijeshi kwa uvumi wa Moscow. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wameondoa mifumo yao ya ulinzi wa anga ndani kabisa maeneo ya nyuma kutokana na mashambulizi makali ya mizinga ya Urusi na ndege zisizo na rubani. Mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, Yan Gagin, anasema uzito wa mashambulizi yetu ya ndege zisizo na rubani na mizinga kwenye mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine imesababisha ukweli kwamba wao vikosi vya jeshi la Ukraine walilazimika kuondoa mifumo iliyobaki ya ulinzi wa anga iwezekanavyo kutoka mstari wa mbele ndani kabisa kwenye maeneo ya nyuma. Mshauri huyo aliongeza kuwa kwa sababu ya kutumwa tena kwa mifumo ya ulinzi wa anga, upande wa Kiukraine uliacha sehemu kubwa ya ngome zake bila kulindwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, zaidi ya waendeshaji 3500 wa drones za FPV wamepewa mafunzo ndani ya mfumo wa operesheni maalum ya kijeshi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Viwanja vya mafunzo na vituo pia viliundwa ili kufanya mazoezi ya kutumia ndege zisizo na rubani za FPV, vifaa vya kivita vya kielektroniki na silaha mpya za ndege. Vile vile, majambazi ya kundi kuu la vita la Urusi yamegonga zaidi ya vituo 100 vya Kiukraine katika eneo la Krasny Liman. Leonid Sharov, afisa mkuu wa kituo cha waandishi wa habari cha kikundi cha vita, anasema. Aliongeza kuwa kitengo cha bunduki za magari cha vita kilizuia mashambulizi mawili ya makundi ya 13 ya ulinzi wa kitaifa wa Ukraine na kikosi cha 63 cha Ukraine cha mechanized karibu na misitu ya Serebryansk kwenye mstari wa Torsk wa ushiriki. Adui aliharibiwa kwa mashambulizi ya silaha ndogo ndogo yaliyoungwa mkono na mizinga. Vile vile, kutoka uwanja wa kivita tena huko kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ni kwamba wanajeshi wa kundi la vita vya magharibi mwa Urusi wameshambulia gari la kivita lililokuwa na makamando ya kikosi cha Ukraine kwenye eneo la Kupiansk. Wizara hiyo iliongeza kuwa waendeshaji wa ndege zisizo na rubani za Urusi hurekodi kila mara na kuratibu eneo la vituo vya jeshi vya Ukraine, vituo vya amri, ngome, nafasi ya maghala ya silaha na vifaa vya kijeshi na kuzipeleka kwenye kituo cha amri. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.